Kama unafanya biashara, hiki ndicho ambacho naweza nikakushauri. Lazima upate mfumo wa kuweza kutunza hesabu zako. Bana, ni vizuri usemi ushasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Na siku hizi zile zama zimepitwa na wakati, kwa sababu tuna mifumo ambayo inaweza ikakusaidia kufanya jambo la kutunza hesabu za biashara yako. Ninakuonyesha mfumo hapa ambao unaweza ukabadilisha mtazamo wako. Unaweza ukafanya mauzo au manunuzi kwa urahisi tu kabisa, na utahitaji angalau computer moja, lakini vile vile baadaye ukihitaji kufahamu biashara yako kupitia mtandao pia inawezekana. Hivyo inawezekana kumanage biashara ndogo, za kati au kubwa. Nikifika hapa nitakwenda kukuonesha listi ya service ambazo zinatolewa na mfumo huu. Kuna tunaita nini? Tunaziita ni modules. Module nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia. Hapa nitakuonyesha chache. Kuna hii hapa kwa ajili ya sales, kuna kama una restaurant, kuna module yake specific kwa ajili ya hicho kitu. Invoicing, kama unapata shida, basi mfumo huu unaweza ukakusaidia kufanya hivyo. Customer relationship manager ipo hapa, inaweza ikakusaidia kutunza taarifa za wateja wako na kuweza kuwafuatilia. Kuna masuala ya inventory, accounting, lakini accounting hautaipata free kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama baadaye utaona mambo yanaenda vizuri na unahitaji kupata mambo ya accounting, basi kuna additional cost ambazo unaweza ukazitumia. Lakini kuna issue ya purchase, kuna issue ya point of sale, the highly recommended module ambayo unaweza kuipata, na yenyewe pia unaweza ukaipata na ukaanza kuitumia mara moja ili kuhakikisha biashara yako inaenda vizuri. Kuna issue za expenses, mambo ya e-commerce. Mara moja tu unaweza ukaanza kutumia e-commerce yako, wateja wako wakaanza kukuona, na hii hapa itaenda hand in hand pamoja na website. Yani kuna module nyingi ambazo unaweza ukazitumia na kuhakikisha kwamba biashara yako inaenda vizuri. Kwa hiyo nataka nikuoneshe tu mfano wa kwanza kwamba nikienda hapa kwenye point of sale na nikafungua hii hapa restaurant yangu, na nikifika hapa kwenye restaurant yangu, manake ni nini? Ni kwamba kwanza utafanya design ya restaurant yako, kama kuna meza ngapi na kila meza inaweza kuaccommodate wateja wangapi. But that's not the case, kwamba unaweza hapa nikaja niseme nataka kumhudumia mteja namba 7 na ukamwandikia vitu vyake. Na uzuri sasa kuna option nyingi kwenye hii hapa point of sale, and this is just not for restaurant, yani ina cover mahitaji yote. Tumeshafanya hivyo kwenye hospitali, tushafanya hivyo kwenye pharmacy, kwenye hizi maduka ya kawaida, wote wanaweza wakatumia hii point of sale na ikafanya kazi vizuri kama kawaida. Kwa hiyo hapo namchukulia hizo hapo, amechukua combo, na pia kama anahitaji kitu kingine, ukienda kwenye food anataka na burger nyingine. Kwa hivyo assume hapa ni product zako za aina mbalimbali, kama ni dawa au kama ni nini, ni vifaa vya pikipiki, so to speak, vyote unaweza ukamuuzia mteja just a single button, una click then mteja anaweza kuona au unaweza kumpatia mteja huduma yake. Hii hapa pia inafanya kazi vizuri kwenye, kama uko kwenye duka la wholesale na retail, tunaweza tuka set up bei za wholesale pamoja na za retail, wote ukaweza kuwahudumia wateja wako wa aina tofauti. Na pia unaweza ukafanya kupokea malipo kwa njia tofauti kama Tigo Pesa, M-Pesa na nani na hiyo. Yani ukaweka kwamba hii hela ilikuja lakini iliingilia kwa M-Pesa au iliingia kwa cash au iliingia kwa Tigo Pesa, so to speak. Na pia unaweza sasa hiyo hiyo bili, kwa mfano mteja amekuja anadaiwa 5,000, 2,000 anayo Tigo Pesa, 3,000 anayo cash. Pia unaweza ukafanya hivyo kugawanya hizo pesa kwenye hayo makundi zote, ukapokea na ukalipa oda moja. Kwa hiyo that's very neat. Na nikienda pia kwenye sehemu nyingine hapa, just to in a nutshell, ukienda kwenye upande wa purchase, ili sasa kutunza ile stock kwenye system yako. Let's say unanunua hivi vitu somewhere, unaviweka kwenye duka lako then unaviuza. Means unavonunua unaongeza stock, unavotoa unapunguza stock. Kwa hiyo na yenyewe itakusaidia kutunza inventory ya mzigo wako ambao upo kwenye duka lako. Kwa at any time unaweza kujua kwamba kuna stock ya kiasi gani. Kwa hiyo na kwenye stock kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvifanya. Unaweza ukafanya very complicated task like kama ikifika quantity kiasi gani mzigo, system iweze kunipatia reminder na kuweza kuorder mzigo mwingine automatically. Kwa hiyo hivyo pia vinaweza vikawezekana kwa kutumia mfumo huu hapa. Kama una maswali au una kitu chochote cha zaidi, sijaongelea vitu vya HR, viko vitu vya kutosha. Nadhani pia unaweza tu ukanicheki nikakushauri namna gani unaweza ukaimplement hii software na iweze kukusaidia kubadilisha biashara yako kutoka unavyofanya saizi kwenda kwenye mfumo mpya. Asante.